Ndio siku mbaya na hatari kwa mwanaume ambapo siwezi kukushauri ushiriki tendo la ndoa. Unashangaa haujui kama mwanaume naye ana siku hatari. Ndio hizi, nisikilize kwa makini. Siku ya kwanza ni siku ambayo utajihisi umechoka sana. Hiyo siku ni siku ya mtego, maanake ukishiriki tendo la ndoa ni lazima uzingue. Lakini siku ya pili ni siku ambayo umerudi nyumbani na unajihisi kwamba una msongo wa mawazo, kwamba akili yako haiko sawa. Hii siku ukishiriki tendo ni lazima uzingue. Siku ya tatu ni siku ambayo umegombana na bibi yako, yaani umegombana na mwenza wako. Kwa hiyo mwanaume, kuna muda unaweza ukajihisi kwamba hauna nguvu za kiume, lakini kumbe umeshiriki tendo la ndoa ukiwa katika siku mbaya, na hii itakufanya ushindwe kurudia tendo la ndoa kwa sababu akili yako haiko sawa, kwa sababu tendo la ndoa inahusisha akili, mwili na hisia. Maana kitu chochote ambacho kitakuwa ambacho hakiko sawa kitakufanya uweze kuwa na low performance katika tendo la ndoa. Lakini ukijihisi kwamba uko sawa.